Pamenoga vipi mzee baba?
Safi, nashukuru Mungu alhamdulillah. Tarehe 8 mwezi wa 8 imewadia, umeona mambo bam bam, mambo umeona kama hivyo, sauti hatusikilizani mashabiki wa Simba hao. Umeona? Hii yote ni vibe ya mashabiki wa Simba, mashabiki wa ubaya ubwela. Kikubwa ninachohitaji kuambia mashabiki wa Simba, tumeingia kwenye siku yetu, siku ya sherehe, basi tumuombe Mungu tulivyoanza na tulivyo tumalize hivyo hivyo. Tukaangalia wachezaji wetu pendwa wa msimu unaofuata, wachezaji ambao tena kuadhibu Yanga tarehe 12.
Bwana, mnaitamani Yanga, mpo Simba Day lakini mnaizungumzia Yanga kwa usajili ambao wamefanya watani zenu. Pengine unaona tarehe 12 unaenda kupata matokeo mazuri.
Ujue kuna usajili na kuna timu bora. Simba na timu bora, alafu Yanga kafanya usajili. Umenielewa? Simba na timu bora kivipi? Simba hajafukuza mchezaji hata huyu mmoja. First 11 ya mwaka jana yote ipo. Maana yake Simba tunaenda kupata mwendelezo ule ule wa nini? Wa mwaka jana. Yanga inachukua wachezaji wapya, maana yake hatuwezi kujua wazuri wanajua. Ujue kuna mtu anaweza kaja na jina akawa sio mchezaji. Tuliletewa mchezaji anaitwa Skudu Makulubela, amesha kucheza mapiano tu uwanjani. Hata huyu Peter Shalulile inawezekana ndo miongoni mwao, lakini mimi ninachohitaji kwa mashabiki wa Simba, tusiende na miemuko ya Yanga kwa sababu Yanga wanatutoa sisi kwenye mfumo. Yanga anatamani kumpata Libasse Gueye leo kesho.
Kweli?
Mimi sinakwambia Libasse Gueye hakuna mchezaji yote asiyomhitaji
Libasse Gueye wanamtaka kumbe Yanga.
leo kesho.
Ila Shalulile mtu bwana.
Wewe umemwona kacheza lini? Mwaka jana kamaliza msimu na goli 3. Msimu mzima goli 3.
Kwa hiyo mule hamna mtu amepigwa.
Yaani sisi tuna wachezaji bora, maana tunawajua. Uwezo wa Chama tunaujua, uwezo wa Mpanzu tunaujua, uwezo wa Libasse Gueye tunaujua, uwezo wa Anicent Oula tunaujua, uwezo wa Lushan Dereki tunaujua, uwezo wa Ismail Tule tunaujua, uwezo wa Mamadu Kasari tunaujua. Yanga wamechukua wachezaji wapya hawajui uwezo wao.
Ibrahim Doumbia na Peter Shalulile ndio kitu ambacho pengine kinafananishwa hivi sasa.
Ibrahim Doumbia ni mchezaji mzuri kuliko hata Peter Shalulile. Nisikize vizuri. Kacheza mechi 3 goli hili. Kacheza mechi 3 goli ngapi? Goli 1. Kagame. Peter Shalulile kacheza mechi 13 goli 3.
Timu bado hajacheza.
Si hajacheza mechi yoyote. Tutamuona tarehe 12.
Kesho tu anacheza hapa.
Wamechukua timu ya kubomoa tu.
Wamechukua timu
Ya kubomoa bomoa. We timu unachukua timu mbovu kama ile. Angalia Simba wamechukua polisi ya Kenya. Ndio timu ya ushindani. Na tulikuwa tunataka sisi bado walete Barcelona ndio kidogo waweza kucheza na Simba. Hey.
kwa tarehe 12 uhakika.
Namtaka leo kesho. Hey.
Zanzibar kumbuka mnacheza.
Namtaka leo kesho. Zanzibar kule mimi nasema si Guantanamo kule. Watakimbia kule.
Wanakimbia wao.
Wataondoka kule. Si ndio gereza gumu kuliko magereza yote?
Semaga yatoki mtu.
Hatoki mtu. Tunaenda kumfunga kule kule. Tumemfunga kwenye muungano, tunamfunga tena.
Ambiaje sasa mashabiki wa Simba ambao wako nyumbani mpaka sasa?
Watoke waje. Uwanja utajaa muda si mrefu.
Miaka 90 ya Simba inaadhimisha miaka 90. Kitu gani kwako unakikumbuka katika ushabiki wako wote wa Simba Sports Club?
Ninachokumbuka nasema Simba ni timu bora, ni timu ambayo ya kupendwa na kila mtu. Maanake kila ninapokaa najivunia kuwa na Simba. Yaani mimi ninapoiona Simba na kwa kumbukumbu zangu zote namkumbuka marehemu Mafisango tu.
Patrick Mafisa.
Patrick Mafisango alikuwa mchezaji bora. Mungu tu mwenyewe kampenda tule.
Neno lolote unawaambia nini mashabiki?
Tukapige vibe sana. Tukaoneshe ni siku tofauti na watu wengine.
Kwa moto lini umerudi da? Lini mmerudi hapa? Maana baada kutoka kuzindua jezi tunaona tayari mmerejea.
Mimi bahati nzuri niko sipo. Nilienda wapi? Nilienda Oman. Nimerudi juzi tu. Maana yake nimekuja leo ndo mechi yangu ya kwanza na kwenye hamasa ndo nimetokea hivi. Nilienda kuizungumzia Simba kwa watu kwa hawajui Simba Oman.
Nikushukuru sana bwana.
Nashukuru kaka.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.